أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye twatarajia kwa rehma za Allah na sisi tutapata neema ya kuombewa naye siku ya Kiyama. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah Mola wetu anatuwafikisha nacho, na bado darsa letu katika Masjidu Taqwa linaendelea katika sura ya 4 ambayo ni Suratun Nisai. Wiki iliyopita tulisimama katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza ofa kwamba mtu yoyote atakayekuwa na nia ya kufanya jambo la kheri, lakini kwa njia moja au nyingine asiweze kulifanya jambo hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandikia kwamba mja huyo amelifanya hilo jambo. Aya hiyo ni aya ya 100 inayosema waman yuhajir fi sabilillahi, mtu yoyote ambaye atahama kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahama kutoka katika darul kufri anakwenda katika darul imani wal islam. Waman yuhajir fi sabilillahi, yoyote atakayehama kwa ajili ya dini ya Allah, yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa, kwanza huyo mtu atapata nafasi katika ardhi. Lakini waman yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli, na yule anayehama nyumbani kwake akimfuata Allah na mtume wake, thumma yudrikuhu almautu, kisha kabla ya kufika kule anakokwenda ukamdiriki umauti njiani, faqad waqaa ajruhu ala Allahi, huyo mtu malipo yake yameshathibiti mbele za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwamba yeye ni muhajir. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na ni mrehemevu. Waislamu, aya nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumza mambo mawili haya, kwamba yeye ni Ghafur, maana yake yuko tayari wakati wowote kwa mtu ambaye atataka kurudi kwa Mola wake, yeye Allah yuko tayari kumsamehe. Lakini anatangaza kuwa yeye ni Rahim, mpole, mwenye hurma, anayetaka kurehemewa na Allah. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu yuko tayari kumrehemu mja wake huyo. Sasa darsa letu la leo linaondokea katika aya ya 101, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anasema wa idha darabtum fil ardi, na mnaposafiri, ima munakwenda katika jihadi au munakwenda kuzuru ndugu zenu au munakwenda kufanya biashara za halali, falaisa alaikum junahun, hamtakuwa na makosa. Falaisa alaikum junahun, si madhambi kwenu nyinyi. Si madhambi nini? Antaksuru minas salati, si madhambi wala si makosa kama munapokuwa safarini kupunguza swala baada ya rakaa nne kuziswali rakaa mbili. Swala zote za rakaa nne ni ruhusa mtu akiwa katika safari, safari ya halali, kupunguza, ikiwa hiyo safari yenyewe itakamilisha viwango vya mtu anavyoruhusiwa kupunguza swala au kukusanya swala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo na mlango wa ibaha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa ruhusa kwa Waislamu, idha darabtum fil ardi, mnapokuwa safarini katika ardhi, falaisa alaikum junahun, hakuna makosa juu lenu wala hakuna madhambi juu lenu, antaksuru minas salati, kupunguza swala za rakaa nne badala yake kuziswali rakaa mbili mbili. Anasema hivyo subhana, in khiftum, ikiwa mtachelea wakati mukiwa safarini, an yaftinakumul ladhina kafaru, kama mutaswali rakaa zote nne, muda unaweza ukawa mkubwa wa hizo rakaa nne, makafiri wakapata nafasi ya kuja kuwafitini. Basi kama munaogopea hilo, Mwenyezi Mungu amewaruhusu swalini rakaa mbili mbili. Innal kafirina, sababu ni kwamba makafiri kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa kwenu nyinyi ni maadui wa waziwazi. Kama nyinyi wenyewe hamkufahamu aliyewaumba akawakirimu neema ya kuwapa Uislamu, anakufahamisheni kwamba kama hamuelewi, makafiri ni maadui kwenu, tena uadui wenyewe ni wa waziwazi. Na tunapozungumza makafiri, Waislamu wenzangu, makafiri ni wale wote ambao walio nje ya Uislamu. Hayo majina mengine watakayopeana huko, wacha wapeane. Kwa mfano leo wakaitwa Manaswara, leo wakaitwa Ahlul Kitabi, Mayahudi, leo wakaitwa Majusi, leo wakaitwa, wacha waitane. Lakini kafiri Ni kila mtu aliyo nje ya dini ya Uislamu, vyovyote atakavyokuwa, awe na mali nyingi atabaki kuwa kafiri, awe na madaraka ya nchi atabaki kuwa kafiri, awe mfanyabiashara maarufu atabaki kuwa kafiri, awe kiongozi wa jimbo letu atabaki kuwa kafiri. Kafiri ni mtu yoyote ambaye yeye yuko nje ya dini ya Uislamu, huyo ndiyo kafiri. Na katika sura ambayo ameelezea Mwenyezi Mungu makundi yote ya makafiri ni Suratul Bayyina. Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina kafaru, innal ladhina kafaru, hakika ya wale makafiri, min ahli lkitabi, toka wale Mayahudi na Manaswara, wal mushirikina, na wale waabudiaji mawe, moto, masanamu na kadhalika, mizimu, hawa wote ni makafiri kwa ujumla wao. Allah akasema fi nari jahannama, na makafiri hawa wao makazi yao ni motoni, khalidina fiha, na wakiingia motoni kwa sifa hiyo ya ukafiri, makazi yao huko ni milele. Kwa nini? Kwa sababu wao ni sharrul bariya, watu wabaya wasioitambua haki ya Allah, watu wabaya wasioitambua haki ya mtume wa Allah. Kwa hivyo tunapozungumzwa na Qur'ani neno kafiri, muondoe anayetamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aliyo nje ya itikadi hii, huyo ndiyo kafiri. Kwa hivyo Allah anatuambia makafiri kanu lakum aduwa, wamekuwa kwenu nyinyi ni maadui. Na kana kiasli yake ni fi'lu madhi naqis, lakini hapa inaitwa fi'lun madhi lilistimrari. Fi'lun madhi lilistimrari ni fi'lun madhi yenye kuendelea. Huko tunakotoka makafiri ni adui zetu, hapa tulipo makafiri ni adui zetu, huko tunakoelekea makafiri ni adui zetu. Hakuna hata wakati mmoja, sio tunakotoka, sio hapa tulipo, siko tunakoelekea, itakapokuja kutokea kafiri asiwe adui yetu. Sasa kama watu wanajifanya hamnazo, wakaamua kuwafanya makafiri rafiki zao na wenzi wao, shauri yao, lakini aliyetuumba anawajua makafiri ni maadui zetu, kama alivyomtangaza sheitani na kama alivyozitangaza nafsi zetu, ndivyo anavyowatangaza makafiri kwamba makafiri sisi ni maadui zetu. Wa idha darabtum, na mnaposafiri, fil ardhi, katika ardhi, falaisa alaikum junahun, hapana makosa juu lenu Waislamu, antaksuru minas salati, kupunguza swala za rakaa nne, in khiftum, ikiwa mtachelea, an yaftinakum alladhina kafaru, kuja kuwafitini wale waliokufuru. Kama mtachelea hilo, hakuna ubaya wa nyinyi kupunguza swala. Innal kafirina lianna alkafirina kanu lakum aduwan mubina, kwa sababu makafiri kwenu nyinyi ni maadui wa waziwazi, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfasiri anasema ai wa idha safartum, munaposafiri, lilghazwi, iwe kwa ajili ya vita, Au tijara. Tukisema vita, inaweza ikaingia vita yoyote, iwe kwa ajili ya jihadi, sawa eh? Mnaposafiri lilghazwi, kwa ajili ya jihadi, au tijarati, au kwa ajili ya biashara, au ghairihima, au mambo mengine yasiyokuwa hayo. Unakwenda kuwasalimia wazee, unakwenda kupumzika kidogo, basi si vibaya kwa sheria ya dini yetu. Fala ithma alaikum, si vibaya juu lenu Waislamu, antaksuru minas salati, si vibaya nyinyi kupunguza swala. Fatusallu arrubaiyata, mkaiswali swala ya rakaa nne, rakaataini, mukaiswali rakaa mbili. Si vibaya, bali ziko taratibu na maelekezo ya kupunguza hiyo swala na kuiswali rakaa mbili. Lakini ruhusa imeshakuja, na hii siyo azma, hii ni ruhusa. Azma maana yake nini? Kwamba lazima utakapokuwa umesafiri upunguze swala. Haina maana hiyo. Hii iko katika maana ya ruhusa, kwamba mtu anaruhusiwa kupunguza swala anayetaka, asiyotaka atakamilisha swala yake. Hiyo ndiyo maana ya ruhusa. Ingelikuwa azma, ingelikuwa kila anayesafiri ni lazima apunguze swala. Tayib, anatuelekeza Allah Mola wetu Subhana, ay wa idha safartum lilghazwi au tijarati au ghairihima fala ithma alaykum an taqsuru minas salati fatusallu arrubaiyata rakaataini, mutaiswali swala ya rakaa nne, mutaiswali rakaa mbili. Wa in khiftum, na ikiwa mutaogopea, an yaftinakumul ladhina kafaru, kuja kuwafitini wale waliokufuru. Ay in khashitum an yanalakum makruhun, ikiwa mnaogopea kwa kukamilisha hizi rakaa nne yatawafika makruhum min a'daikumul kuffar awil kafara, kutoka kwa maadui zenu makafiri, mukawa mnaogopea hilo. Wa dhikrul khawfi, na kutajwa katika hii aya neno khawf. Ili neno khaufu, in khiftum an yaftinakumul ladhina kafaru, neno hili laisa lisharti, halikuletwa kuwa ndiyo sharti wa watu wakitaka kupunguza swala lazima wawe na hofu ya jambo fulani, siyo sharti. Wa innama huwa libayani lwaqii, imeletwa hii kwa ajili tu ya kubainisha uhalisia. Mara nyingi walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu wanaposafiri, mara wanavamiwa, mara wanashambuliwa. Kwa hivyo ndiyo ikaja hili suala la in khiftum, lakini haimaanishi kwamba itakapokuwa sasa tunakwenda Mwanza, tunapanda ndege, hatuna hofu yoyote kwa sasa, iwe hakuna tena ruhusa ya kupunguza. Hapana, hii imepita katika vile ilivyoikawa. Tumefahamiana eh? Tayib, laisa lisharti wa innama huwa libayani lwaqii. Hii imeletwa kubainisha uhalisia. Haithu kanat asfaruhum, pale zilipokuwa safari zao makafiri.
La takhalu, haziepukani, min khawfi aladuwi, kutokana na hofu ya maadui. Likathrati lmushrikina, kwa sababu washirikina walikuwa wengi. Wayuayiduhu, maana hii ya kusema hii ini ya sharti, siyo sharti ya kupunguza hiyo swala, inasapotiwa maana hiyo na hadithu Ya'la ibni Umayya, na hadithi ya Ya'la ibn Umayya anasema, qultu li Umar ibn al-Khattabi, mimi nilisema kumuuliza Sayyidina Umar, inna Allaha yaqul, hakika ya Allah anasema, in khiftum, mnaruhusiwa kupunguza itakapokuwa mna hofu. Wakad amina nnasu ya Umar, hivi sasa Waislamu au watu wako katika amani. Wakad amina nnasu, watu wako katika amani. Unanijibu nini kuhusiana na kipande hichi? Faqal, Sayyidina Umar akamjibu bwana Ya'la, ajibtu mimma ajabta minhu, na mimi nilishangaa kwa hili hili ambalo wewe umeshangaa ya Ya'la. Fasaltu rasulallahi, nikamuuliza bwana Mtume sallama an dhalika, kuhusiana na kipengele hiki, in khiftum, hili suala la hofu kwa sasa halipo tena. Je, tunaruhusiwa kuendelea kupunguza swala tunapokuwa safarini? Faqala, Mtume wa Allah akanijibu, na mimi ndiyo ninakujibu wewe Ya'la. Alisema suala la kupunguza swala safarini sadaqatun, hii ni sadaka, tasaddaqa Allahu biha alaikum, Mungu amewatasaddakia. Kwa maana hiyo, fakubalu sadaqatahu, mnapokuwa safarini punguzeni sala ili muonyeshe mmemkubalia sadaka yake Allah aliyokutasaddakieni. Na hakuna kitu kinachohuzunisha ikiwa mwenzio ameinua na zawadi yake alafu akakuletea akakutolea sadaka, alafu wewe ukamwambia chukua tu, mimi sina shida nacho. Kwa kweli yule aliyoinua na zawadi unakuwa umemnyong'onyesha sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, suala la kupunguza swala, suala la kukusanya swala, jamu taqdim na jamu taakhir, hizi zote ni sadaka ambazo Mwenyezi Mungu ametutasaddakia. Kwa hivyo Mtume anatuambia fakubalu sadakatahu, ikubalini na muipokee sadaka yake Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo anasema innal kafirina, hakika ya makafiri, kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa kwenu maadui wa waziwazi. Sasa wewe utakapokuwa unaswali na ukachukua muda mrefu, na anajua kafiri Muislamu akiingia katika swala hakuna kitu kingine tena kinachoweza kumletea mawazo. Kwa hivyo mnaweza mkadhuriwa mkichukua muda mrefu. Swalini rakaa mbili, alafu safari iendelee. Kama mapambano watu wapambane. Ndivyo anavyoelekeza Allah subhana, lianna alkafirina kanu lakum aduwan mubina. Hiyo ndiyo sababu na illa. Ai innal kafirina, hakika ya makafiri, a'daun lakum, hao ni maadui kwenu. Mudhihiruna liladawati, wanadhihirisha uadui. Wala yamnauhum fursatun, makafiri siku zote tufahamu, Wao haiwazuilii fursa yoyote, wala yamnauhum fursatu ishtighalikum bibunajati llahi an yaqtulukum, wao haiwaziwii fursa watakayoipata ya sababu ya kuwa nyinyi eti munanong'ona, munaswali, muko katika ibada. Makafiri wakiipata fursa wanaitumia. Ndio maana Allah akaturuhusu tupunguze swala ili makafiri wasipate fursa. Na maneno haya ya tafsiri ya hii aya, kama tunakaa tukazingatia hapa tulipofika, hapa tulipofikishwa, tumefikishwa na makafiri kutumia fursa. Wenzetu wamezitumia fursa, walizungumza katika dunia yao kwamba mtu katika sehemu yoyote anaweza akaishi na akanunua na akamiliki. Hata zile sehemu zilizokuwa hazina hizo nyumba za ibada zao sasa zimeenea kwa hiyo fursa ambayo wao waliitumia, lakini Waislamu hawakuijua fursa hiyo. Kwa hivyo makafiri sisi wenzetu wanatupiga katika fursa. Inapozungumzwa kwa mfano, nchi yetu haina dini, sisi tunadhibitiana wenyewe kwa wenyewe katika dini, lakini wao hawadhibitiani, wanatumia fursa. Na ukiwashika watakwambia tuko huru kufanya ibada maadamu hatuvunji katiba ya nchi. Unamkamata wapi? Lakini sisi huku katika Uislamu vikwazo tele. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina, hakika ya makafiri, kanu lakum aduwan mubina, uadui wao ni uadui endelevu, hautarajiwi baada ya miaka 10 kumaliza. Walikuwa na uadui na Bwana Mtume na masahaba zake, wakaja kuwa na uadui na matabi'i na matabi'i tabi'ina, wakaja kuwa na uadui na wanawazuoni wakubwa waliotangulia. Lakini mpaka leo makafiri ni maadui wa Uislamu dunia nzima. Tunasema siku zote tuiangalie Libya ipo. Libya ilikuwa nchi ndogo yenye uwezo wa hali ya juu, mpaka alifikia aanzishe benki ya Waafrika ili Waafrika wasiende wakakopa huko kwa matwaghuti. Lakini makafiri wakaona huyu atatunyang'anya mamlaka yetu huyu, wakaibomoa Libya kwa sababu tu ni nchi ya Kiislamu. Somalia haikuwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa nini taifa hili lisiwe na wasiokuwa Waislamu? Limevurugwa karibu mwaka wa 30 huu, hajulikani kiongozi wa Somalia ni nani. Rudi wende zako Sudani. Sudani ilikuwa nchi ambayo Uislamu ukienda unanukia, wanaokwenda wakirudi wanatufahamisha hivyo. Leo imepigwa vita Sudani, katika nchi maskini mno, fukara mno. Sudani pamoja na kwamba ni katika nchi kubwa katika Afrika, pengine ya tatu au ya pili au ya nne, lakini iko wapi Sudani? Ondoka katika nchi hiyo, nenda zako Iraki, kwenye asili ya Uislamu wetu huko, nenda zako Syria, nenda zako Lebanon, Beiruti. Hizi zilikuwa zote nchi za Kiislamu, zote zimevurugwa hizo, na Wapalestina wanaendelea kufa mpaka sasa hivi, lakini makafiri hawakusema lolote, eh? Lakini alipovamiwa asiyestahiki kufa, dunia nzima inapiga kelele.
Na la kijinga kabisa, mpaka zile nchi za Kiislamu zilizovurugwa nazo zinawasapoti wanaolalamika kwa nini nchi fulani inapigwa. Makafiri wanatumia fursa. Tunafahamiana eh? Innal kafirina, hakika ya makafiri, kanu lakum aduwan mubina, wamekuwa kwenu ni maadui wa waziwazi. Ai innal kafirina adaun lakum, ni maadui kwenu. Mudhihiruna liladawa, na uadui wao haujifichi, wanaudhihirisha. Wengine wamefika kusema kuna nchi fulani sehemu yake kuna Waislamu wengi, basi wakafika kusema wengine dhahiri shahiri, hatuko tayari kwa sababu nchi ile au sehemu ya nchi ile kuna Waislamu. Uislamu tu unawauma watu, umewafanya nini? Kama kweli musharidhika na mushaamini kwamba dini yenu ni dini ya kweli, sifanyeni ibada zenu tena, kuna tatizo gani muje kwetu? Tayib, wa idha kunta fihim, tunakwenda katika hukumu nyingine. Hukumu ya kwanza katika aya hiyo, suala zima la kuruhusiwa kupunguza swala. Hukumu ya pili tunakwenda wa idha kunta fihim, wewe kiongozi wao Bwana Mtume, utakapokuwa pamoja na wafuasi wako, fa akamta lahumus salata, ukawasimamishia swala, kwa maana ukaamrisha paadhiniwe na pakimiwe, falitakum taifatun minhum, basi uswaliji wa swala ya aina kama hii inayoswaliwa vitani, falitakum taifatun minhum maaka, lisimame kundi moja katika kundi la majeshi pamoja na wewe, wataswali na wewe rakaa moja. Waliyakhudhu aslihatahum, lakini wakati wanahirimia swala silaha zao zote wamebeba. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha swalatul khaufi. Tuko katika uwanja wa jihadi, tunapambana na makafiri. Ukati wa swala umefika, tutawagawa wapiganaji wetu kama maadui wako nyuma ya kibla, sisi tuko upande wa mbele wa kibla. Kwa hivyo imam atagawa kama safu 4 au 6. Safu tatu zitakwenda kulinda upande walioko maadui, safu tatu zitahirimia na imamu wao, wataswali naye rakaa moja, alafu anainuka nao mpaka katika kiamu cha rakaa ya pili. Wale maamuma watasoma wenyewe Suratul Fatiha na kama inna a'tainaka, alafu watarukuu, watakwenda kusujudi julusu baina sajadataini, watasujudi tena, watakaa tashahudi, watamswalia Mtume, watatoa salamu. Litaondoka kundi hili kwenda upande ule walioko maadui ambao ndugu zao walikuwa wanalinda. Wakienda wao, wale waliokuwa wanalinda watakuja kupanga safu nyuma ya imam ambaye hapa anazungumzwa Bwana Mtume. Yeye katika kipindi chote atakuwa katika kisimamo cha rakaa yake ya pili. Wakija watahirimia, atarukuu nao, atakwenda nao sijida. Akishakusujudi sijida mbili, Bwana Mtume atakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Wale maamuma waliokuja kumfuata rakaa ya pili, wao watapanda juu kwenda kuswali rakaa nyingine moja. Watasoma Suratul Fatiha warukuu, waje katika itidali wasujudi, waje katika tashahudi. Akiona sasa washamaliza tashahudi, imam anatoa salamu, pamoja na maamuma zake hawa wa kundi la pili. Hii ni salatul khauf, ikiwa wale tunaopigana nao hawako upande wa kibla. Ama kama tunaopigana nao wako upande wa kibla, kinachofanywa imamu anawapanga safu maamuma wote, wanajeshi wote, alafu wanahirimia wote. Wakisha kuhirimia wote, wanarukuu wote. Ukifika wakati wa kwenda kusujudi, zina sujudi safu mbili za mbele. Wakirudi kutoka katika sijida kuja katika rakaa ya pili, hawa waliokuwa wamerukuu hawakwenda kusujudi kwa kuwalinda waliokwenda kusujudi, na wao watakwenda kusujudi. Kwa maana hiyo watakuwa wanalindwa na wale walio mbele yao. Hii ni salatul khauf ikiwa maadui wako upande wa kibla wetu. Sasa haya ili uyafahamu vizuri, unakwenda katika vitabu vya fiqhi, kuna salatul khauf. Tuko pamoja? Lakini jengine la msingi tunalolifahamu hapa, Bwana Mtume ndiyo kamanda mkuu wa majeshi, eh? Lakini ukamanda wake hakukaa Madina akawaambia watu nendeni mukapigane. Mtume mwenyewe analiongoza jeshi. Uhudi mwenyewe kenda, Badri mwenyewe kenda, Handaki mwenyewe kashiriki, Tabuki mwenyewe kenda, vita vingi mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshiriki. Kwa hivyo hata wewe ukiwa mwalimu wa chuoni, wakati ule zamani sie tulikuwa tunalima kwa mwalimu, hatutoi ada, umefahamu? Tunakwenda kulima, basi na mwalimu mwenyewe anachukua panga na yeye mwenyewe anakaa katika sehemu ya walimaji. Hata nyinyi wanafunzi munahamasika, eh? Kupitia maneno haya jifunze katika yale maneno tusiyoweza kusema. Umefahamu? Tayib, anatuelekeza hivyo Allah tabaraka wa taala, falitakum taifatun minhum, lisimame kundi miongoni mwa wapiganaji wako, maka, pamoja na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, wakati huo huo wawe wamebeba silaha zao. Ai wa idha kunta maahum ya Muhammad, unapokuwa pamoja nao ewe Muhammad, wa hum yusalluna salata alkhawf, ili hali wao wanataka kuswali swala ya hofu, fil harbi, katika uwanja wa mapambano, falitaatamma bika taifatun minhum, lifuate kukufuata wewe kundi katika hao askari, wahum, na wao mudajijuna biaslihatihim, wawe wamezikumbatia na kuzivaa silaha zao, ihtiyatan, kwa ajili ya kutoka shakani. Makafiri hawaaminiki, wanaweza wakatuvamia hapa hapa. Waltakumi taifatul ukhra, na lisimame kundi jengine, fi wajhi ladui, katika ule upande wa maadui, kuwalinda hawa wanaoswali. Fa idha sajadu, wanapokwisha kuswali hawa au wanaposujudi, fa idha sajadu, wanaposujudi hawa walio nyuma ya imamu, faliyakunu min waraikum, wale waliokuwa hawakuswali wawe nyuma yenu kule wanalinda, eh? Wakishakukamilisha, walitaati taifatun ukhra, lije lile kundi jengine, lam yusallu, ambalo nalo halijaswali, faliyusallu maaka, nalo liswali pamoja na wewe. Hapa unajua kinachochungwa na kuzingatiwa ni nini? Sharafu ya Bwana Mtume, kila mmoja apate haki ya kuswalishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndicho kinachozingatiwa. Ilikuwa inawezekana imamu akaswali nao rakaa mbili akamaliza akaondoka, Alafu akaja mtu mwingine akaweka jamaa nyingine wakaswali tena. Lakini hapa kila mmoja anataka apatiwe baraka ya kuswali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapanga utaratibu huo. Tumefahamiana? Tayib. Fa idha sajadu, wanaposujudi, faliyakunu min waraikum, wawe nyuma yenu wanalinda. Wakisha kukamilisha rakaa yao ya pili wakaondoka, walitaati taifatun ukhra, lije kundi jengine, lam yusallu, na lao halijaswali, faliyusallu maaka, nalo liswali pamoja na wewe rakaa moja. Ay fa idha faraghati taifatu lula min as-sala, likimaliza lile kundi la mwanzo swala, falitaati taifatu allati lam tusalli ila makaniha, lije pale mahala ambapo kundi jengine lilisimama, litusallia khalfaka, nalo liswali nyuma yako. Lakini pamoja na yote, waliyakhudhu hidhrahum, kila mmoja katika wanajeshi awe na tahadhari. Sawa, awe na tahadhari, anaelekeza Allah, tena ni amri. Waliyakhadharu, na wote hao wawe na hadhari. Waliyakhudhu hidhrahum, wachukue tahadhari zao, wawe na tahadhari ya hali ya juu. Wa aslihatahum, vile vile wakumbatie bunduki zao, wakumbatie silaha zao, wakumbatie panga zao. Ai waliyakunu hadharina, wawe na hadhari kubwa, min aduwihim, mutahayibina, mutaahibina, wawe watu waliojiweka tayari tayari likitalihim, kwa ajili ya kupigana na makafiri. Bihamlihim silaha, wanatakiwa silaha wasiweke chini. Waislamu silaha wasiweke chini. Anatuelekeza subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mungu anatuambia hivyo? Anasema sababu, wadda alladhina kafaru, makafiri wanatamani. Wadda alladhina kafaru, makafiri walikuwa wanatamani, lau taghfuluna an aslihatikum, walikuwa wanatamani mughafilike kidogo, silaha zenu muziweke chini, wa amtiatikum, na mizigo yenu bidhaa zenu muweke chini. Wakiligundua hilo tu, fayamiluna alaikum mailan wahida, alafu wawavamie mvamio wa mtu mmoja, wote wawavamieni. Ndio walichokuwa wanakitamani hicho, eh? Kwa sababu sura hii, aya hii iliteremshwa baada ya maswahaba wa Mtume kuswali swala ya dhuhuri katika mazingira ya kawaida. Sasa makafiri wakaja kutanabahi, kwa nini tusende tukawavamia wakati ule walipokuwa wanaswali? Ndio akatoka mmoja miongoni mwa makafiri akasema, sikilizeni, kuna swala moja wanaipenda wale, yani swala hiyo wakiwa kama kwamba duniani hawapo tena. Wakaulizana, swala gani hiyo? Swalatul wusta, la asiri inakuja. Sasa wakati wanaswali swala hiyo, sisi ndiyo tutakapokwenda kuwasagasaga na kuwamaliza. Kabla ya swala ya alasiri, anatumwa Jibril aje kufundisha swalatul khawf. Wakaja wakaona wameswali vingine kabisa. Basi mipango yote ikiharibika, makafiri hawaamini tu kwamba hii dini inasimamiwa mwenyewe Allah. Maana iwe hivyo eti ziko nchi hapa duniani, kama si mipango ya Mungu, Muislamu asingekaa kiti cha mwisho mpaka akhera ingekwenda hizo nchi. Lakini kwa sababu Mungu anataka na mwenye jina la Kiislamu akae pale juu, wanakaa. Lakini kwa mipango ya makafiri katika hizo nchi, walikuwa hawataki kumuona Muislamu kakaa pale.
Huo ndio ukweli wallahi. Lakini kwa uwezo wa Mungu katika hizo nchi basi wanakaa waliokuwa Waislamu na wao, japo kupenya kwenyewe wanapenya penya kama mtu aliyeshikwa na koshako mpaka akafika huko juu, lakini anafika. Sawa. Fa idha sajadu faliyakunu min waraikum walitaati taifatun ukhra lam yusallu, ambalo bado halikuswali, faliyusallu maaka waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, wabebe silaha zao. Wadda alladhina kafaru, makafiri wanatamani, lau taghfuluna an aslihatikum, lau silaha zenu mungelizighafilika mkaziacha, wa amtiatikum, na bidhaa zenu mkaziacha, fayamiluna alaikum mailatan wahida. Waislamu, swala ni ibada nzito, swala ni ibada muhimu katika uwanja wa mapambano. Bado tunaamrishwa tutekeleze ibada ya swala, hata kama Mwenyezi Mungu ameileta kwa njia ya takhfifu, lakini bado hapa tunatakiwa kutekeleza ibada ya swala. Ndiyo Mungu alivyotuambia katika Suratul Baqara, hafidhu ala salawati, hafidhini sana swala zenu. Swala hafidhu ala salawati, hafidhini swala zisiwaponyeke. Isiwe mtu leo kidogo ana homa tu hataki kuswali tena, leo kenda mkutanoni hataki kuswali tena, leo kumbukumbu ya fulani kafa, swala haina nafasi tena. Mungu anasema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, wasalati lwusta, na hasa swala ya kati na kati. Ziko kauli nyingi kuhusu swala ya kati na kati, lakini kauli ambayo wanawazuoni wengi wanayo ni salatul asri. Na Mtume akasema man fatatuhu salatul asri, mtu ambaye itamfutu swala ya laasiri asiswali, faqad habita amaluhu, ibada zake zote zimeporomoka. Wanawazuoni kutokea maswahaba hawakuweza kutubainishia amali zake zote zimeporomoka tangu alipoanza ubaleghe na kuanza ibada, amali zake zote zimeporomoka za mwaka huu, amali zote zimeporomoka za mwezi huu, amali zote zimeporomoka za wiki hii, amali zote zimeporomoka za siku ya leo, amali zote zimeporomoka zinazohusiana na swala. Kwa kuwa haikuja ubainifu, maana yake tunapaswa kuogopa sana. Yawezekana mtu ikimkosa swala ya alasiri kwa uzembe, fakad habita amaluhu, ikawa ibada zake zote felia. Tumefahamiana? Hiyo ni salatul wusta. Anasema wasalatil wusta waqumu lillahi, na mukisimama kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah, qumu qanitin, simameni katika hali ya khushui na unyenyekevu. Fa in khiftum, ikiwa kuna hofu hamwezi kusimama mahala pamoja kwa unyenyekevu, farijalan au rukubana, swalini hali ya kuwa mnatembea, swalini hali ya kuwa mmepanda wanyama. Fa idha amintum, lakini mukirejea katika mazingira ya kawaida. Fa idha amintum, mukirejea katika mazingira ya amani, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu, kama allamakum, kama alivyowafundisha mwenyewe Allah, ma lam takunu taalamun, yale ambayo hamkuwa mkiyajua.
Basi tekelezeni swala kama mko katika amani kwa khushui ya hali ya juu. Tayib, aya zinaendelea, wala junaha alaikum, hakuna makosa juu lenu, in kana bikum adha, itakapokuwa muna maudhi yoyote, min matarin, kama vile imenyesha mvua, min matarin au kuntum mardha, au mkawa wagonjwa, antadhau aslihatakum, katika hali kama hiyo si vibaya kuweka chini silaha zenu. Ay la ithma alaikum fi halati lmatari, katika hali ya mvua au almaradhi, alla tahmilu aslihatakum, kutokubeba silaha zenu, idha dhaiftum anha, itakapokuwa uwezo wa kuzibeba kutokana na hali mulizo nazo hamnao. Pamoja na yote silaha mmeweka chini, wakhudhu hidhrakum, bado muwe na tahadhari. Tukienda katika uwanja wa mapambano, tumeambiwa silaha tusiziweke chini, eh? Lakini sisi leo hatuna uwanja wa mapambano wa kuchukua mapanga, hatuna uwanja wa mapambano wa kuchukua bunduki, lakini mapambano tunayo. Kwa hivyo Mungu anatuambia silaha zetu tusiziweke chini. Sasa tunapigana na makafiri, lakini si kwa kutumia panga. Silaha yetu sisi Al-Qur'anul Karim. Maana yake Mungu anatuambia isomeni sana Qur'ani, wasomesheni sana watoto wenu Qur'ani, ndiyo silaha iliyobakia itakayowabakishia dini yenu na watoto wenu kuja kuiwahi dini yenu ya haki. Silaha iliyobakia ni Qur'ani, lakini hata makafiri wameshapiga kombora huko. Shafahamu eh? Leo mimi nina watoto chuoni kwangu wapungui 500, hawapungui 500, mpaka tumelazimika kujenga madarasa, japo tumekwama, hatujapata pesa za kuwezekea. Ndio unyonge huo wa dini yetu sie hiyo, ili hali kulikuwa na mwenye uwezo wa kuja kuwezeka tu lile jengo, eh? Lakini ndio unyonge huo. Na maskini yule aliyekuwa akitufadhili Mwenyezi Mungu kampa maradhi, lau si hivyo angelikuwa kashatujengea na kashatuwezekea madrasa yetu. Sasa nachokusudia kukisema pale, njoo uwaangalie watoto hao wa chuoni wa miaka 3 mpaka miaka 8. Hawa wa miaka 3 kuna miongoni mwao wanakwenda tuition. Wakifika darasa la 6 hawa watoto wasalim taslima, hawapo tena madrasani. Haya, hiyo dini yetu tunaitetea vipi? Hiyo dini yetu tutainusuru vipi? Hiyo dini yetu tutaipiganiaje? Sasa twendeni tu tena. Wala junaha alaikum in kana bikum adha, ikiwa muna maudhi, min matarin, kama vile mvua, au kuntum mardha, au mkawa wagonjwa, si vibaya antadhau aslihatakum, kuweka chini silaha zenu. Lakini pamoja na hivyo, wakhudhu hidhrakum, chukueni hadhari zenu, chukueni tahadhari kubwa. Tunawambia mpaka wale walio na nafasi wasimame kuipigania dini yetu. Dini yetu inapotea kidogo kidogo, tena inapotea kwa hali kubwa mno sana kabisa. Kwa hivyo wale Waislamu hasa waliokuwa na nafasi kwenye madaraka, kwenye uongozi, wafanye makusudi kuipigania na kuinusuru dini yetu, bali wao wasiwe vikwazo wa kuifanya dini ikawekewa vikwazo na vipingamizi tele. Wasiwe wao, wao ndio wasimame kuipigania dini yao. Tunashuhudia wasiokuwa Waislamu Wako katika nafasi za uongozi, lakini wakati huo huo wako katika nafasi zao za uongozi katika imani zao. Shafahamu eh? Sijui kama ndio unasema ugomvi, lakini mie nishashuhudia kwa kuwaona viongozi wa kanisa la moto wanachaguliwa wenzetu, lakini huku hujamsikia shekhe fulani amechaguliwa, kwamba sisi hatuwezi. Sijakusudia fitna ya Rabbi, kama hilo nimetoka katika mstari nisamehewe, lakini mimi ninajiuliza, si Waislamu tuna udhaifu gani? Tunafahamiana? Tayib, wakhudhu hidhrakum a'adda Allahu lilkafirina, Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri adhaba muhina, amewaandalia adhabu yenye kuwadhalilisha makafiri duniani na akhera. Aya zinaendelea, fa idha qadaytumus salata, mutakapokuwa mmekamilisha swala Fa idha qadaytumus salata, mkiwa mshakamilisha swala, fadhkurullaha, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, sio mbio tu. Fadhkurullaha, basi kinachofata iwe dhikiri ya Mwenyezi Mungu qiyaman, kama kuna lazimika mumdhukuru Mungu katika hali ya kusimama, mdhukuruni Mungu hivyo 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 hivyo, mmesimama mdhukuruni Mungu. Wa qu'udan, na kama nafasi itapatikana ya kumdhukuru Mungu hali ya kuwa tumekaa, Allah anatuambia mdhukuruni Mungu kitako. Wa ala junubikum, na kama kuna dharura, uwezekano wa kukaa haupo, labda mtu mgonjwa, anatakiwa amdhukuru Mungu hata kama amelala. Ay fa idha faraghtum mina salati fa akthiru min dhikrillahi, kithirisheni sana kumdhukuru Allah. Mdhukuruni sana Allah fi hali qiyamikum, katika hali ya kusimama kwenu, wa kuudikum, na kukaa kwenu, wa ittijaikum, na wakati wa kulala kwenu. Wadhkuruhu fi jamii lhalati, mdhukuruni Mungu katika hali zenu zote. Mtu akiwa na udhu anamdhukuru Mungu, mtu akiwa hana udhu anamdhukuru Mungu. Katika hali zote anatakiwa adhukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, La'allahu yansurukum ala aduwikum, kwa kupitia dhikri ndiyo Mwenyezi Mungu atakupeni ushindi dhidi ya maadui zenu. Tunaona dhikri baada ya swala, Tunaona dhikri baada ya swala, ndivyo alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu. Lakini tunaona dhikri baada ya funga. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu lidda, baada ya kukamilisha idadi, walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Anadhukuriwa Mungu pia baada ya ibada ya funga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Anadhukuriwa Mungu baada ya ibada ya funga ya Ramadhani, lakini Mungu kaagiza adhukuriwe baada ya ibada ya hija. Anatuambia fa idha qadaytum manasikakum, fa idha qadaytum manasikakum, mukisha kukamilisha ibada yenu ya hija, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mtajeni sana Mwenyezi Mungu kama pale mwanzo mulivyokuwa mkiwataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali Mungu adhukuriwe sana. Ndio zile takbira vile vile, Anadhukuriwa Allah. Lakini hata baada ya ibada ya zaka Mungu anataka adhukuriwe. Anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, khudh min amwalihim sadaqa ila wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Dua ya mtume vile vile ni dhikri. Kwa hivyo baada ya kukusanya zaka, kinachofata ifuate dhikri vile vile. Katika Suratul Anfal anatuelekeza Mwenyezi Mungu ili tupate nguvu. Idha laqitum fi'atan fathbutu, munapokutana na makundi ya makafiri kuweni na msimamo. Wadhkurullaha kathira, na hapo katika uwanja wa mapambano mdhukuruni sana Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun. Ndiyo njia peke yake ya kufanikiwa. Hata katika nyumba anayotajwa sana Mwenyezi Mungu na kudhukuriwa sana Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu amemaliza swala ya asubuhi akawa na uradi wake, labda wa kusoma Qur'an, labda wa kuleta tasbih, labda wa kuleta tahalil, mpaka kukapambazuka, anakoga, anakwenda zake kazini. Nyumba hii ina ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana. Inna salata faidha, anatuambia faidha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Anatuambia hivyo Allah, faidha tuma'antum, mukipata utulivu, hamko katika uwanja wa vita, fa aqimu salata, sasa tekelezeni swala kwa kuzingatia tumaanina, kwa kuzingatia nguzo zake na khushui zake. Hapa sasa iswaliwe swala kama ile swala aliyoielekeza Bwana Mtume, swala ya kila mmoja wetu anaaga katika dunia. Na bila shaka kila mtu anataka aondoke mahala popote akiacha jina zuri, eh? Kama ni katika swala uondoke swala yako vizuri, kama ni uhai ukifa ufe ukiwa ondoka vizuri, si ndio? Kila mmoja anataka hivyo. Basi mukipata utulivu sasa, mnatakiwa kutekeleza ibada ya swala. Ai fa idha amintum wa dhahaba alkhawfu fa atimmu salata, kwanza kamilisheni swala kwa idadi ya rakaa zake. Wa aqimuha kama umirtum, na itekelezeni swala kama mlivyoamrishwa. Bikhushuiha, kwa khushui zake, wa rukuiha, na kuzingatia rukuu zake, wa sujudiha, na kuzingatia sijida zake, wa jamii shurutiha, na kuzingatia sharti zote za swala. Hivyo mswaliji anawajibika kuzijua sharti, kuzijua nguzo, kuzijua sunna, kujua mubutilatu swala, ili awe anaswali swala yake iwe na uhakika. Tuko pamoja? Kwa nini Allah anatuamrisha tutekeleze swala? Anasema lianna salata, kwa sababu ibada ya swala kanat, imekuwa ibada hiyo ala almu'minina, kwa waumini wote wa kike na wa kiume, kitaba maukuta, ni ibada iliyowekwa kwa wakati maalum, ni ibada inayotekelezwa kwa wakati maalum. Wakati huo ukishafika, hakuna twaa ya mtu mwingine yoyote ambayo inapaswa itekelezwe kabla ya kutekelezwa twaa ya Mwenyezi Mungu aliyoweka wakati huo kutekeleza ibada ya swala. Shafahamu eh? Lazima ibada ya swala itekelezwe tena kwa wakati, mtu asiripue. Hatuzungumzii urefu wa sura eh? Tunazungumzia ukamilifu wa ile swala kukamilika. Unaweza ukasoma Suratul Fatiha na rakaa ya kwanza wal asri, rakaa ya pili inna a'tainaka, lakini unapokwenda katika rukuu, unafika katika rukuu, unainama hapo hali ya kuwa mutmainnan. Ukitoka katika rukuu ukija katika i'tidali, Unasimama mutmainan, hali ya kutulizana. Ukitoka katika itidali ukienda katika sijida, katika hali kama hiyo, inaweza ikawa swala fupi lakini iliyokamilika. Na mtu anaweza akaswali rakaa moja kwa surati al-Baqara, lakini isiwe na maana yoyote hiyo swala. Sasa hapo ndio unapowashangaa watu, swala nzima basi swala yenyewe kutuswalisha kwa kul huwallahu. Ukienda kule mchangani, Shekhe Aliani karibu swala zake zote hakosi kusoma Suratul Fatiha, ile Ikhlas. Kwa sababu gani? Kwanza ile yenyewe inawakilisha wewe kumwambia Mwenyezi Mungu, sisi tunakutakasa kwa mujibu wa hii sura ambayo umetuteremshia. Shafahamu? Na swala tunavyosema sio urefu. Swala kinachozingatiwa khushui na unyenyekevu na kuzingatia nguzo na adabu za swala. Hiyo ndiyo swala. Tayib, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Ay fardhan mahduda, ni swala iliyowekewa mipaka yake, biauqati maaluma, kwa nyakati maalum. La yajuzu taakhiruha anhu, haijuzu kuichelewesha swala ukaiepushia wakati wake. Kila swala uiswali kwa wakati wake. Ikiwa uko ofisini, ikiwa uko lindoni, pakatia tu ile bunduki yako, vaa hayo mabuti yako, hakikisha tu hayana najisi. Hapo ulipo angalia kibla iko wapi, swali hapo hapo, lakini swala isikupite. Tumefahamiana? Wewe ukishakutia udhu, si umevaa mabuti yako, hakuna tatizo, swali nayo, swali nayo. Na yule mvae tu hapa kifuani, umefahamu bwana, lakini isikupite swala. Huko kote tunatafuta mapembe tu, lakini kuna mkutano baina yako na Mola wako siku ya Kiyama. Lazima uwe makini, usijione umefika kwa sababu wewe uko katika nafasi fulani. Hapana, tumia nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu kwa uadilifu. Mungu atakupenda. Sisi tuko humu tunasoma, tuko katika utulivu kwa sababu kuna watu wanahangaika nje wanatulinda. Hatuwezi kuwachukia, wala Mungu hawezi kuwachukia, isipokuwa Mungu anataka msimame katika adala ili akawape radhi zake. Basi inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah anatuambia wala tahinu, katika maisha yenu Waislamu msidhoofike. Yani tena msikubali ndio tushashindwa sie. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Wala tahinu, msidhoofike, msikubali kushindwa kwa makafiri. Wala tahinu wala tahzanu, na wala msihuzunike. Wala tahinu, msidhoofike, fi ibtighai alqaumi, katika kuwatafuta makafiri popote walipo. Hapa baada ya vita vya Uhudi na makafiri kuwaua Waislamu wengi, baadaye Mtume alipowakusanya maswahaba zake akawataka tena maswahaba wawafuate sasa makafiri, ili makafiri wasiende huko wakageuza wakasema tukawamalize Waislamu. Kwa hivyo tunawafata sisi kuwafahamisha kwamba sie tuko bado na nguvu. Shafahamu? Wala tahinu, basi msidhoofike Waislamu, fi ibtighai alqaumi, katika kuwatafuta makafiri popote walipo, Ay la tadhafu fi talabi aduwikum bal yuddu jiddu, jipindeni, fihim wakatiluhum waqudu lahum kulla marsadin, kaeni katika kila maeneo ambayo wao yatakuwa yanawaletea madhara, Intakunu, ndipo intakunu taalamuna, kama nyinyi Waislamu leo Munaumwa, mnaona machungu kwa kuuawa katika vita vya Uhudi, basi fa innahum, na wao makafiri ya alamuna, na wao vile vile wanaona uchungu, kama taalamuna, kama nyinyi mnavyoona uchungu. Lakini tofauti iko hapa, watarjuna minallahi, nyinyi kwa kuuawa kwenu katika jihadi munatarajia thawabu mbele za Mwenyezi Mungu, ma la yarjuna, wao hawatarajii, wao wanapigana kwa sababu ya dunia tu. Ushafahamu eh? Mtu anayepigana kwa sababu ya dunia tu hana atakachokipata mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nyinyi Waislamu, hata kama mtauawa katika uwanja wa jihadi, nyinyi msihuzunike sana. Kwa sababu gani? Nyie mna malipo mbele za Allah. Siku ya Kiyama mashahidi wanafufuliwa kama walivyozikwa na madamu yao na kila kitu chao, wanakwenda zao katika pepo za Allah. Kwa hivyo nyinyi msihuzunike, kwa sababu nyinyi munatarajia malipo mbele za Mungu, ma la yarjuna, ambao wao hawatarajii. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Baada ya hapo, insha Allah, kwa leo darsa letu liwe limesimama hapo, tuje kuondokea inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi litahkuma baina nnasi bima araka Allah. Hukumu zote Mwenyezi Mungu ameziteremsha katika kitabu na amemkabidhi Bwana Mtume. Yoyote atakayefanya kosa, hukumu ichukuliwe katika kitabu cha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.